Na kwa kweli si kawaida katika mikutano ya kawaida kuanza kwa shukrani kwa wanahabari, lakini leo nianze na shukrani kwa wanahabari kwamba mkutano wetu tulioufanya, kongamano la wanahabari, wahariri kwenye swala la mazingira pale Iringa, umekuwa na mwitikio mkubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, alishiriki kufungua ule mkutano, akatoa maelekezo mahususi. Maeneo mengine tumekwishaona maelekezo yale yameanza kufanyiwa kazi, lakini kubwa zaidi tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba jana wakati anazindua ujazaji wa maji juzi wakati anazindua ujazaji wa maji kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, alirejea maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango na akasema yatekelezwe. Na kubwa ambalo limetuleta hapa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa yale maelekezo kwamba watu wote waliopo kwenye bonde la Ihefu, kwenye ile eneo la ardhi oevu ambalo limepungua kutoka square kilomita 83 na kubaki kati ya 10 na 20 waondolewe. Kwa kweli yale ni maelekezo mazuri sana, na alisema kwamba hakuna aliye mkubwa kuliko sheria katika nchi hii. Kwa hiyo tunapenda kuamini kwamba utekelezaji utafanyika, lakini pia tunajua kwamba kuna watu wamewekeza pale, kuna miundombinu wamejenga, kuna wengine wamekopa mikopo benki, kuna wengine wamewekeza mashine za kukoboa mpunga, kuna wengine wana trekta za kulima mashamba, kuna wengine wana maghala. Kwa hiyo uhamishaji wao tunataraji kwamba lazima uendane na ubinadamu. Hata sisi tunafahamu hasara inaweza kutokea ikiwa utafanyika mara moja, maana wale watu wengine wana miaka 10 pale, wana miaka 12. Kwa hiyo kwa kuwa walichukua muda mrefu kuingia pale, tungependekeza kwamba wapewe mwaka au miwili hii misimu. Mazao waliopanda sasa hivi wasipande tena, lakini pia utaratibu wa kujenga lile tuta katika eneo la Ngiriama uanze sasa, kwamba lile tuta likishajengwa maji yatajaa ndani ya misimu miwili mitatu. Kwa hiyo na Mheshimiwa Rais ametoa option nzuri kwamba kwenye bonde la mto Rufiji kuna hekta zaidi ya 400 ambazo akaelekeza Wizara ya Ardhi na Wizara ya Kilimo washirikiane wazipime, vitengenezwe vitaru ambavyo hivyo vitaru vitanadishwa baadhi na vingine watagawiwa wananchi. Sasa ina maana pale kinakwenda kufanyika kilimo ambacho kina mpango mzuri. Kwa hiyo utaratibu wa kuwaondoa, tusiende kung'oa mpunga wao kufanyaje, lakini tuanze maandalizi sasa. Ila wale ambao wamechepusha mito inaondoa maji kwenye mto mkuu na kupeleka kwenye mashamba yao binafsi, basi wale nadhani kwamba hamna simile. Lakini pia hawakujenga siku moja hawa watu. Ipo ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, maana hili tatizo tulilonalo kwa mfano hata la ranchi ya Usangu lilianzia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya mwaka 2002, ambapo kuna watu wamepewa hati zina hati miliki miaka 33 kuendesha. Ziko na kampuni na familia zile 12, jumla wako 16 pale, ambapo wana haki miliki ya miaka 33 hati walizopewa sublease. Sasa mwaka 2008 serikali ilipitia ikaona kuna madhara makubwa ile ranch kuendelea kuwapo, na ikaelekeza, ukiangalia maelekezo ya GN number 28, tangazo la serikali namba 28 linaiondoa ile ranch. Lakini pia nimepata taarifa kwamba baadhi ya maafisa, na ninatumia neno hili vizuri, baadhi ya maafisa ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya tena wameingiza tena hiyo ranch, ndio walioirejesha, wakawaingiza mkenge wale mawaziri 8. Kwa hiyo kwa pamoja wakaamua kuingiza tena ile ranch, na sasa hivi vigingi vinavyowekwa, kama hatutasimamia tatizo lilokuwa limelengwa kwamba liondolewe, litabaki pale pale. Ile ranch nayo iondoke, nchi hii na maeneo mengi wakapewe maeneo mengine ambapo wataweza kufanya hizo shughuli. Na bahati mbaya sana kwamba wanajitetea, tumeona kwenye vyombo vya habari, lakini uhalisia baadhi wanalima badala ya kufuga, wanaingiza mifugo ya wafugaji, wanachukua tozo badala ya kufuga wao. Kwa hiyo wakisema wanauishi yule mpango wa biashara, wawe tayari. Kama wanasema wako tayari, CAG akawakague ili kuona kama wanatekeleza vizuri kile walichokikubali wakati wanaingia mkataba mwaka 2002 na kupewa zile sublease mwaka 2007. Tunakwenda kufika mbali, tunakwenda kusimamia miundombinu yetu. Watanzania sisi ni jukumu letu kulinda mali za umma. Hakuna atakayetoka mgeni kutoka nchi nyingine kuja kulinda miundombinu yetu, ni sisi wenyewe. Na sisi hapa hiki kizazi kilichopo Ni bahati mbaya kwamba miaka 100 sijui kati yetu humu nani atakuwa bado yuko hai. Sasa watoto wetu wakija wakakuta sisi tuliacha tumesambaratisha, sijui wataishi wapi, au tunadhani kwamba tunawaachia nini katika urithi. Kwa hiyo katika hali hiyo tulichukulia hili jambo ni letu sote, na yule anayelima akapata faida akumbuke kizazi na kizazi chake kijacho, kwamba akiangamiza leo wale watakuja hawatakuta hiyo fedha benki. Hata pesa ikiwa benki lakini hakuna maji hawezi kuishi. Kwa hiyo tunaomba sana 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 tuendelee kushirikiana. Tunawashukuru wanahabari, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Makamu wa Rais. Nimesikia na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwenda Morogoro kushughulikia hili swala na amekutana na wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo nadhani sasa hili juhudi tushikamane sote, na nimshukuru tena, nilitaka kusahau Mheshimiwa Msigwa aliyekuwa mbunge wa Chadema pale Morogoro, Iringa mjini. Tumeshirikiana naye kwenye mkutano wa Iringa na ametoa kauli Mheshimiwa Peter Msigwa kwamba Chadema inaunga mkono ulinzi wa mazingira. Na hili ilinipa moyo kweli kwamba kumbe tunapofikia katika masuala ya kitaifa mambo ya vyama yanakaa pembeni, tunazungumza lugha moja. Na hili lilinifariji sana, lilinifariji sana. Nilikwenda kanisani nikamshukuru Mungu kwamba kumbe bado tunaweza tukaungana kama Watanzania kuliko kipindi tulichoona siku za nyuma, huyu anasema hivi, huyu anasema. Of course wapo wachache kwenye mitandao vijana ambao ni jump jump, unaona wanabeza kila kitu, wanabeza kila kitu ambayo haiwasaidii, maana mwisho wa siku hata wao wanaobeza kwenye mitandao ya kijamii wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanahitaji chakula katika mpango maalum. Kwa hiyo katika hali hiyo tushikamane, tushirikiane. Mfano ulioonyeshwa Chadema na ACT Wazalendo na vyama vingine, tukifika katika masuala ya kitaifa tushikamane, tuache mambo ya siasa. Nchi yetu tutaijenga kwa mikono yetu yenyewe. Tukiamua kuibomoa tutaibomoa kwa mikono yetu mwenyewe. Na sitaki kutumia neno, maana maandiko hayo hayako sensitive kwa jinsia, ambayo yanasema tata mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Sisi MESIRA tutaendelea kushirikiana na Watanzania wote wanaoona kuna haja ya kulinda rasilimali zetu, wala hatutasubiri kibali cha waziri yeyote, kwa sababu tunaamini mwezi mmoja uliopita hapa Dar es Salaam palikuwa na mgao mkubwa sana wa maji. Ule mgao ulitukuta sote. Kwa hiyo kama tutakaa kimya, hatutaonyesha changamoto, tukasubiri tumsubiri waziri X atuambie kuna mgao au kuna miti imekatwa, sisi sio sehemu ya wanaosubiri. Kwa hivyo tunawaomba Watanzania, tunawaomba asasi mbalimbali za kiraia, tunayaomba mashirika mbalimbali ya kiraia, tushirikiane kuhakikisha tunavuka kwenye kipengele hiki. Hali ni mbaya, amesema mwenyekiti. Tumesema juzi kwa kurejea, naomba nirejee na leo, 16% ya Tanzania sasa hivi ni jangwa. 16%. Mikoa mitano, mikoa sita ya Tanzania sasa hivi imeathirika zaidi. Shinyanga haitamaniki, Singida haitamaniki, Kigoma halikadhalika, Katavi na Morogoro ni mikoa ambayo haitamaniki. Sisi tulikwenda Mgeta kule mlimani juu Morogoro. Tumefika Mgeta, eneo ambalo lilikuwa linategemewa kwa mvua, leo joto sentigredi 38. Hii ni hatari. Kwa hiyo mimi nikikaa nisubiri mwenyekiti hapa, mjumbe, tukae tunasubiri kwamba tumsubiri Jafo aje tuambie kuhusu, haiwezekani. Kwa sababu mimi nikifa kwa sababu ya kushindwa kutatua changamoto yangu katika dini yangu nimeelekezwa, na katika maisha ya kawaida tu nitaanza kuhukumiwa mimi kesho mbele yake. Bwana wewe ulijaliona hili? Ulichukua hatua gani? Lakini amesema mwenyekiti, lazima tunachokifanya kisilete madhara kwa watu wengine. Mfano mdogo, utajiuliza, ukuta, kabisa mwenyekiti vizuri, ukuta wa kuzuia maji haujengi overnight, haujengi kwa usiku mmoja. Mtu atanunua tofali, atanunua, kwa mfano kule Mbalali tumeona ukuta wa kokoto, yani ma rock yale makokoto makubwa makubwa. Kwa mtu atanunua kokoto, mtu atanunua simenti, anatafuta wachimbaji, mamlaka zinaona. Kwa sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais pamoja na kuelekeza hatua zichukuliwe kwa ukuta kubomolewa, lakini hawa watu hawa ambao wameshuhudia vile vitu vikiharibika, lazima Wabebe gharama. Sio, inaeleweka hapo? Yaani huwezi kuruhusu kusababisha bwawa la Mtera kwa mfano linajaa mchanga leo, kwa sababu maji, hata maji ya mvua ikinyesha leo yatasomba mchanga. Kuna watu walipaswa kuzuia, wapo hamna wanachokifanya. Mwenyekiti amezungumza hapa hapo Kilombero, watu wanauana, wanaotakiwa kusimamia kwamba hawa wanasimamia plot za kilimo, hawa wanasimamia plot za ufugaji, wapo. Hii kusingizia tu, wanaulizwa watendaji kwa nini hujafanya hivyo, wanasingizia niliambiwa na mkubwa. Mimi nafikiri mwenyekiti waonyeshe na barua zao wakubwa waliosingizia, waliowatuma kwamba mimi mkubwa huyu alinizuia barua hii, otherwise tutakuwa tunaenda tunakurudi. Kwa hivyo sisi MESIRA tumesema tutaenda nao watu ulalo ulalo, kwa kweli. Yaani tunakwenda ulalo ulalo, huyu kaharibu mazingira, hatusubiri, hatusemee, tutasema. Kuna nyakati tutafurahisha watu, kuna nyakati tutawakwaza watu, kwa sababu tunapigania kesho yetu, tunaamini tutafika salama. Ukipita mto Ruvu, mtu mmoja alinitumia picha mto Ruvu akasifia maji yamejaa. Mimi nilivyoangalia picha nilisikitika, kwa sababu kinachoonyesha ni jangwa, yani maji yapo jangwani. Maji kuwa jangwani maana yake maji hayawezi kudumu. Leo Wizara ya Maji inasema kuna Tanzania ina maji lita bilioni 126. Lita bilioni 121 kwenye maziwa na lita bilioni 25 ardhini, yani juu ya ardhi wanasema maji ya kwenye mito na kwenye maziwa na mabonde. Walisema lita bilioni 126 ikiwemo Ruaha imejaa, Ruaha ina maji. Haina maji. Maana leo sasa hivi ukiuliza wizara ya maji hizo lita bilioni 126 ziko wapi? Hawezi kuzionyesha. Kwa hiyo tukiendelea kumsubiri hapa mkurugenzi wa DAWASA tuletee story kuhusu maji, haiwezekani. Sisi wenyewe lazima tusukume ajenda, na tunashukuru Mungu tuna rais mwelevu. Tumesukuma ajenda kuhusu Ngorongoro, serikali imefanya mambo mazuri, inaendelea na taratibu zao. Hii ni faida ya kuwa na viongozi waelevu. Tumesukuma ajenda kuhusiana na leo ukataji wa miti. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia nchi inajadili kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Yaani leo nchi inasema sasa nchi imefanyaje? Kwa hivyo sisi tunaomba sana wanahabari, ili jambo limeshindwa kuanzishwa na taasisi nyingi. Watu wengi walitamani, au sio mwenyekiti? Wanahabari tumeanza na tumeanzia juu. Watanzania wanatutegemea sana. Mimi simu ninazozipokea ni nyingi sana. Mwenyekiti hapa amekwanza ili kwanza tukaweka silent mode, ikaweka flight mode. Simu ni nyingi sana, lakini tunasisitiza hatuna ugomvi na mtu. Tuna ugomvi na kesho yetu. Kesho ya watoto wangu, kesho ya watoto wa bibi mama, wajukuu zetu, haiwezi kutengenezwa na mtu mwingine yoyote.